H Baba bwana naye analalamika bwana, ni mmoja kati ya msanii ambaye hayupo kwenye listi, ni family na nini, we know that. Anasema ametumia pesa zake nyingi sana kusupport harakati za Konde na nini, lakini hajawahi kunufaika na kitu chochote zaidi ya kupewa milioni 2 tu. Wewe kama the big manager in town, Chopa bana, hebu ongea kitu chochote brother.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hey bana, of course mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, kwa muda mrefu sana tulikuwa tunakimbizana bana kumpata meneja wa Harmonize, the big manager Chopa. Chopa ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kaa.
Shwari.
Bana, kwanza hongereni kwa jambo lenu la leo. Ni jambo kubwa, ni moja katika kitu ambacho kinaleta motisha na inspire. Nani wazo la kwanza kabisa lilikujaje?
Wazo la kufanya Afro East Carnival, si ndio? Ni ndoto yetu ambayo ilikuwa iko muda mrefu sana kufanya Carnival. Unakumbuka mwaka jana tulitaka kufanya, I mean, Harmonize Carnival, lakini kulikuwa na changamoto mbili tatu hatukuweza kufanya. Mwaka huu tukasema basi tufanye Afro East Carnival. Ni idea kwa sababu lengo letu ni kuunganisha muziki wetu wa East Africa kwa pamoja na kushirikiana kuhakikisha kwamba tuna push. Unajua siku zote mnavyoungana, hata kama mkitaka kupeleka kitu mbali inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ukifanya peke yako. Kwa hiyo tumeamua kuunganisha nguvu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tuna push muziki wetu wa Afrika Mashariki.
Sawa. Kwa mara nyingi Harmonize amekuwa akiannounce issue ya kufanya show kubwa kama hizi na mara nyingi zimekuwa hazitokei. Tunakumbuka hata mwaka jana kama ulivyosema mwenyewe kwenye maelezo yako alituambia, lakini lengo halikutimia. Mwaka huu ko vipi? We want trust.
Sio kama amekuwa akipromise show nyingi alafu zimekuwa zifanyike, hapana. Zaidi ya Harmonize Carnival sidhani kama kuna event yoyote ambayo tulisha announce alafu ikufanyika. Na kama nilivyozungumza awali kulikuwa na changamoto mbili tatu ndio maana hatukufanya. Lakini mwaka huu tumejipanga vizuri, kila kitu kiko sawa, that's why tume announce, na ndio maana hata list ya wasanii umeiona. Ni sio wasanii wa East Africa pekee, tumechukua wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti kama Ethiopia, ndio tunasema ni East Africa, lakini tumechukua Ethiopia, tumechukua Nigeria. Umeelewa? Nigeria sio East Africa, lakini tumeamua kuchukua wasanii kutokea Nigeria na sehemu nyingine, lakini hii imeonyesha jinsi gani tumekuwa serious sana kwenye hiki kitu na tumetumia nguvu nyingi sana kufanikisha hili, na so far so good, kwa asilimia 80 iko tayari, asilimia 20 iliyobaki ni wasanii ambao wako nje kuwasili pamoja na siku ya event.
Sawa. Yeah. Bana Chopa the big manager, sasa hivi tukiwazungumzia ma manager watatu wakubwa. Of course, kwanza hata ukubwa wako una deserve na usafiri ambao unatembelea, hongera.
Thank you sana. Thank you.
Yeah, sio kila manager ambaye anaweza katembelea hii gari kama hii BM. Bana Chopa, hii issue ya wewe kutokufanya mazungumzo vizuri na baadhi ya wasanii ambao tumeona wamelalamika lalamika, inakuwaje?
Hapana, ni mambo tu ya kibiashara, ni mistakes hapa na pale zilitokea, lakini so far so good kama tulivyozungumza. Sisi hatuna tatizo na Jux na Jux hana tatizo lolote na sisi hata siku moja, hata Darasa hawezi kuwa na tatizo na sisi au tukawa na tatizo na Darasa. We are family. Changamoto ambazo zimejitokeza tumesort na kama ratiba zao zikiwa sawa basi tunaweza tukawa nao, lakini kama ratiba zao zikibana wataendelea na ratiba ambazo wanatakiwa wazifanye, lakini kama kila kitu kiko sawa, ratiba zao zikiwa ruhusu, basi watakuwa na sisi. Yeah.
Sawa. Harmonize inawezekana ni the number one artist in Tanzania. Kuna kuwa meneja wa Harmonize, it's a big thing, ni kitu kikubwa. Kuna baadhi ya watu wanaona kama ni rahisi. Hebu zungumza nao, uvue umeneja wako kwa dakika moja uwapatie wao, unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kinatokea?
No, unajua hakuna kazi rahisi, lakini unajua unapo manage msanii kama Harmonize, msanii namba moja Tanzania, East Africa, sio kitu kirahisi sana. Unatakiwa dedicate maisha yako kwenye kazi yako, muda wako. Mimi nafanya kazi masaa 24 brother. Naweza nikawa hata nimepumzika usiku wa manane, napigiwa simu kuna moja mbili tatu, natakiwa niamke nianze kusolve. Kwa hiyo sio kitu rahisi kukifanya, lakini pia nisiseme ni kitu kigumu sana, kwa sababu hata mimi sikujua kama nitakuja kufanya kuwa manager wa Harmonize. Kwa hiyo hata yule ambaye yuko mtaani anatamani kuwa manager wa msanii kama Harmonize anaweza kufanya akiweka malengo, dhamira yake pia na nia, anaweza kufanya, lakini sio kitu rahisi. Yeah.
Chopa ni mtu wa karibu sana na Harmonize. Inawezekana kuna baadhi ya vitu vingi sana unavijua ambavyo sisi watu hatuvijui, watu wa pembeni kabisa. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi unahisi kwa nini Harmonize day after day maadui wanakuwa wengi?
Hapana, mimi sidhani kama maadui wanakuwa wengi, lakini sidhani kama ana maadui mengi, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hana maadui. Hata wewe inawezekana kuna watu wanakuchukia, unajua vitu vya kawaida, lakini maadui ni kawaida kwenye maisha. Sidhani kama wako wengi sana. Yeah.
H Baba bwana naye analalamika bwana, ni mmoja kati ya msanii ambaye hayupo kwenye list, ni family na nini, we know that. Anasema ametumia pesa zake nyingi sana kusupport harakati za Konde na nini, lakini hajawahi kunufaika na kitu chochote zaidi ya kupewa milioni 2 tu. Wewe kama the big manager in town, Chopa bana, hebu ongea kitu chochote brother.
Usinigombanishe na brother wangu H Baba, mimi ni my brother kabisa. Ah, mna tatizo bana. H Baba ni my brother. Naweza kumpigia hata simu sasa hivi tukazungumza.
Bana mpigie bwana Chopa.
Nitampigia.
Chopa mpigie.
Nitampigia. H Baba ni brother wangu kabisa, usigombanishe. Hamna tatizo bana, hamna tatizo.
Tegemea kumuona kwenye Harmonize Festival.
Kuna listi ambayo hatujatangaza legends. Umeelewa eh? Ambayo hatujaitangaza. Kwa hiyo tusubiri watu waendelee kufuatilia. Tusikuze bana, hamna tatizo bana.
Basi tuongee na watu ambao wanakuza hizi mambo in negative.
Unajua huwezi kumzuia mtu kuzungumza, hata mtu ambaye anazungumza negative ni yeye, labda anapost Instagram kaweka bando lake, unaelewa eh? Lakini so far so good, mimi sidhani kama kuna tatizo lolote na H Baba. H Baba ni brother kabisa. Kabisa kabisa.
Tuzungumza na baadhi ya watu ambao wanatumwa kwa ajili ya kuwachafua watu kama kina Chopa. Hawafahamu, wanawaona tu, hajawahi kuwa mshikaji wa Chopa, hujawahi kumpigia simu, hamjawahi communicate by any means, inakuwaje?
Mimi sijawahi kuona mtu ametumwa bana. Sijawahi. Kama yupo basi mimi sijawahi kumuona. Sijawahi kuona mtu anatumwa. Asante.
Bana shemeji yuko wapi mzungu?
Moja kuhusu tarehe 5 ya mwezi wa 3. Ya tarehe 5 kama tulivyozungumza awali ni kwamba tiketi zinaanza kuuzwa tarehe 15 kwa shilingi 5,000. Tiketi za mwanzo kabisa. Baada hapo mlangoni tiketi zitakuwa zinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo watu waendelee kutufuatilia, kusikiliza. Kuna vitu vingi sana, kuna wasanii wengi sana bado hatujatangaza. Kwa hiyo muda ukifika tutakuwa tunatangaza vitu tofauti tofauti, activity tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinafanyika. Yes, asante sana.
Haina noma Chopa. Wow. Unataka nini? Ya ajabu sijajua.
Kamera anatosha nani?
Natosha ugali wetu kweli.